Ndege, tulipanda na Enoch, tukaenda naye tukafika Nairobi. Siku ya pili nikapanda ndege, siku ya pili nikapanda na brother anaitwa David Okumu. Tuliposhuka na yeye Nairobi, kulikuwa na msichana mmoja alikuwa ako kwa hiyo ndege na amevaa t-shirt na suruali nyeupe. Nikisema suruali ionekane. Najua nyinyi ni watu wengine funny funny sana. Wengine very funny. Mkisikia unasema na chupi nyeupe, nasema na pasa alionaje chupi? Yaani mimi niingie kwa ndege nimefunga macho, tena nishuke kwa ndege nimefunga macho, ninaenda lakini nimefunga macho. Nyinyi mko watu wengine very funny. You are too funny. You are too funny. Je, nilikuwa nataka ni kusema nini? Wachana hiyo ingine yote. Je, nilikuwa nataka kusema ni hii, tuliposhuka na David akapigia yule ndugu mwenye alikuwa amekuja kutuchukua na gari kwa airport. Akamwambia niko hapa Shell, mko wapi? Akasema ndio tunashuka sasa hivi tunatoka ndani. Akasema okay, mtoke tu nje mkuje hapa kwa Shell kwa sababu nikiingia huko gava itataka pesa kwangu na sina ushuru, nyinyi tokeni tu mkuje mtanipata hapa kwa Shell. So tukatokea kwa huyu msichana alikuwa mbele yetu, sisi tunamfuata nyuma. Na wale ndugu walikuwa wamekuja kuchukua nao wakawa wanakuja wametungojea kwa njia ili kwamba tusije tukapitana. Sasa tulipoenda tukawasalimia njiani, wakauliza yule ndugu, wewe umeingiza pastor kwa ndege ya msichana ako uchi, unafanyaje pastor? Yule akasema sasa si mtu anaingia kwa ndege na pesa yake. Na hilo jambo nilipolisikia nikiingia kwa gari tukaenda penye tulikuwa tunaenda, ilikuwa inasumbua moyo wangu. Yaani huyu msichana ako na uchi, amevaa t-shirt na suruali. T-shirt yenyewe inakaa karatasi. Lakini kwa sababu ako na nini? Pesa. Ameingia ndege na sisi, ameshuka Nairobi na anaenda kwa shughuli zake, sijui alirudi hiyo siku ama alikaa Nairobi, I don't want to know because tuliachania hapo karibu na Shell kutoka airport. Sasa nikaenda na jambo nasumbua akili yangu, kweli kukosa pesa duniani. Kukosa pesa duniani, you cannot rule over the air. Never. You cannot. Unajua watu wengine mtaomba maombi ya kusema kwamba Baba, ninakataa umaskini, nakataa uchochole, nakataa fukara, naishi maisha yenye takana, hizi vitu zote Bwana ulitupatia, na unajua utazeeka bila kupanda ndege na ukufe kupanda ndege. Yaani najaribu kusema kama ni kibarua, hata jaribu kufanya tu kibarua, panda ndege uende ushuke na usiende mbali, ushuke, kuna mkahawa hapo. Ukishashuka kwa ndege, enda kwa mkahawa na ukule. Na ukitoka kama wewe hujui kutembea sana, ukitoka unaendanga ukiangalia nyuma vile umeendanga unaangalia nyuma, na uende na uende na umebuku ndege ya kurudi ya jioni. Sasa jioni pia unarudi na unapanda ndege na unarudi. Umepanda ama hujapanda? Kuna vitu vingine kutoka ndani is to fight. Ni kupigana. Mambo mengine sio life to kujiweka ndani. Wacha kufikiria kwamba is a life ambayo unajiweka ndani. Na unajua maskini ana akili nyingine ambayo imefungwa sana. Jambo la kwanza nasemanga ni kuharibu nini? Pesa. Sasa kama ni kuharibu pesa, mimi nataka leo na wewe tuangalie katika maandiko. Maandiko yanasema be fruitful and multiply, fill the earth and subdue the earth. That's number one. Number two, have dominion over the sea. Number three, have dominion over the birds of the air. Ndege imedisainiwa kama unaona inaitwa ndege na ikiandikwa kwa ukuta. Okay, mwalimu nisaidie. Elizabeth hajafika. Hajafika mwalimu wa Kiswahili. Hebu spell ndege ya nyoni na uspell neno ndege ya ndege aeroplane. Spell kwa Kiswahili.
D A
P E L. Unaona mpaka huyo ndugu amekugonga na kalamu.
A
A for N. Hebu leta nione.
D E G E ndege.
D D
A A
D.
D E G E ndege.
Hivyo ndio mnaspell siku hizi. Mtatuweza sisi tuliosoma kitambo bado tuko kwa ile analog yetu, bado spell na analog. Oscar spell na analog nione.
Missing. Spell another one.
Ndege kwa Kiswahili si ni N D E G E.
Nimesikia. Hiyo ni ndege gani unasema? Hivi ni kusema nini? Nataka nisikie. Hivi ni kusema nini?
Ndege mwenye nafsi anayenyonya,
Ndege mwenye nafsi anayeburuka.
anayeburuka.
Haya, sasa spell huyo mwenye hana nafsi na aburuki. Anapaa.
Ndege wa abiria pia ni NDEGE.
Umesikia? Umesikia? Sasa ndio mimi najaribu kukuambia hivi ya kwamba kuna vitu vingine utapiga kwa maombi, lakini unafaa upambane kiasilia. To have dominion over the birds of the air. Tukirudi kwa Kiswahili, ili kwamba uwe na utawala juu ya ndege wa angani. Biblia haikusema Kiswahili ndege wanaoburuka, ilisema ndege wa angani. So huyu ndege wa mabawa anaoperate kwa anga na anatua. Huyu ndege asiyeburuka anaoperate kwa anga na anatua. So pesa ndio itakusababisha uwe na mamlaka. Ndio maana ndege ziko very expensive. Ndege ziko very expensive. Alafu zina masharti mengi. Zina masharti mengi. Ukienda na longi kubwa, shauri yako. Utatoa belt. Na ukitoa belt unaelewa longi inaenda wapi. Unashika na mkono. Na watu wanakuangalia. Masharti ni mengi. So you have dominion over the air, you have dominion over the sea. After understanding the law of fruitfulness and multiplication. Lakini kama hauelewi the law of fruitfulness and multiplication, my brother, ishi maisha tu yale ambayo unaishi nayo. That's why we are saying fight for your growth. Fight to become from a seed mpaka to a tree. Pigana utoke katika mbegu uwe mti. Ukiona mti umesimama kwenye boma na mtu wa Pawasome kuja na anakata ile mti na watu wamekimbia wameenda kuleta kamba wapande juu wafunge ndio ianguke kwenye wanataka. Elewa ya kwamba hiyo mti ilikuwa mbegu. Namba 2, kuelewa kwamba ikianza kukua haingeweza kutafuta kupandwa kwenda juu ndio inakontroliwa na kamba. Ilikuwa kakiwa hivi mtu hata angekanyaga kanashuka tu chini. Lakini mti inapokuwa haiwezi kanyagwa vile mtu anafikiria. Mti inapokuwa haiwezi directiwa vile mtu anafikiria. Inasumbua mpaka mwenye anakuja kukata. Ni vizuri mpendwa, unapookoka katika ufalme wa Mungu ukue. Maanake unapokuwa ni vigumu shetani na mapepo na mizimu kupata nafasi ya kukuangusha. Hawaanguki rahisi rahisi, wanapiga hesabu mpaka inaisha. Lakini mtu ambaye hakui katika ufalme, hesabu yake ya kuua ni rahisi. Lakini mtu ambaye amekuwa, hesabu yake inapigwa na kuingia si rahisi. Wanakuja wanakushika, wanakuangalia vile umeenda urefu, wanaangalia hatari zenye unaweza sababisha. Kama unataka kuangushwa, hatari zenye unaweza sababisha. Wanasema acha, acha hii basi. Bwana, usikate hii mti, hii mti iko katikati ya manyumba, na ukikata, wale wa manyumba mnaelewa viota. Hii mti iko na viota vingi. Hii mti inategemewa na kuikata itaua uhai wa wengi. So acha nayo. You need to fight for growth. Fruitfulness haikuji kama umekaa. Multiplication haikuji kama umekaa. Inakuja kama unapambana. Then the Bible inamalizia na faida ya tatu. Inasema kwanza utatiisha dunia. Ya pili utakuwa na pesa ya kutawala bahari, utakuwa na pesa ya kutawala anga. Maana una pesa, una mali, una vitu, lakini umepambana kufika pale. Number 3, anga. Number 2, bahari. Number 1, ardhi. Number 4, and every living thing that moves on the earth. Sijui kama hujaona hiyo. Juu ya chochote chenye uhai.
So ukiniona nikipambana kwa maombi, sipambana kwa maombi mimi ni mjinga. Napambana kwa maombi ya kwamba chochote kilicho na uhai na chenye kinatembea kwa ardhi niweze kuwa juu yake. Na hiyo ndio ninasema mbegu zenye zilitangulia. Chochote kilicho na uhai chenye kinatambaa na kutembea duniani. Chochote kilicho na uhai. Tumekuwa na matanga juzi. Nikapewa. Kwa nini? Lakini mimi nimekuja mngefanya. Hata nikitaka faida nitafanya. Fight! Fight! Chochote kilicho na uhai ukiapia, yaani chochote kilicho na uhai kinakupa njia. Fight! Wakati Abrahamu, na wakati mfano mmoja Abrahamu, wakati Abrahamu alipopigana vita na akang'ang'ana, and the Lord confirmed this one, Abrahamu akawa fruitful na akawa multiplied. The Bible says wakati mke wake alikufa, Abrahamu akaenda katika mji ambao alikuwa anaishi ndani, ulikuwa mji wa ugenini. Abrahamu akaenda kwa wale watu wa mji ule akaita wazee. Biblia inasema akaita wazee. Na unajua kama kuna watu wabaya ni wazee. Lakini Biblia inasema namna gani? And he called the elders of that land. Na akawaambia, mimi ni mgeni katikati yenu na mke wangu amekufa, na ningependa nimpatie maziko mazuri. Ninaomba hivi, nipatieni shamba lenye ninaweza lipa na kisha nimpatie mke wangu maziko mazuri. Angalia vile wazee walimjibu. Wazee walimwambia, nchi yote iko mbele yako, mahali penye utachagua tutakupea. When you understand the law of fruitfulness and multiplication as intercessor, there is nothing that will be too hard unto you. Lakini mambo yanakuwa magumu kwetu kwa sababu we don't understand the law of fruitfulness and multiplication. Na ndio sheria number 1 yenye Mungu alimpa mtu wa kwanza. So ukikosa kuelewa sheria number 1, sasa utaelewa sheria number 32. Kama utakosa kuelewa baraka za kwanza, utaelewa baraka zenye zimekuja kwa kitabu cha Ufunuo. Kama chagua, Abrahamu akasema sitaki mahali popote, kuna pango naliona na kuna kipande cha shamba nakiona, na akataja specific, akasema kiko mahali fulani kwa mtu fulani, ninataka hicho. Imagine. Hiyo inaitwa law. Hiyo inaitwa law. Na Biblia inasema hawakukanusha, wakampea. Nikupe example number 2. Example number 2 inaongea kuhusu mtu anaitwa nani? Inaongea kuhusu mtu anaitwa Daudi. Daudi siku moja, Daudi adui akamwingilia, shetani akamwingia Daudi, maandiko yanasema shetani alimwingia. Daudi akatuma jeshi lake ya kwamba liende lihesabu watu. Akatuma kina Yoabu waende wahesabu wanajeshi, wajua kwamba ni wangapi. Walipotuma, Biblia inasema hasira ya Bwana ikakuja, na kisha Mungu akatuma tauni, na tauni ikaja, malaika wa Bwana akaanza kuangamiza watu kwa sababu ya makosa Daudi alikuwa ameyafanya. Basi Daudi akaanguka mbele ya malaika wa Mungu akasema, niue mimi, maana aliyekosa ni mimi, watu hao ni kina nani? Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia Daudi ya kwamba inuka, inuka. Na alipomwambia inuka, akakutana nabii wa Mungu anaitwa Gadi. Nabii wa Mungu Gadi akamwambia Daudi ya kwamba Daudi, makosa yenye umefanya itatolewa iwapo utampa Bwana sadaka. Na umpe Bwana dhabihu yenye Bwana ataikubali.
Na maandiko yanasema hapo penye mambo yalikuwa yanatendeka, kuna mwenye hiyo kiwanja alikuwa anaitwa Arauna. Na Arauna alikuwa tajiri. Alikuwa hakuwa mtu maskini. Alafu anasema kwamba Daudi akamwendea Arauna akamwambia Arauna, ninaomba kwamba unipe sehemu ya kipande nikajenge madhabahu na kisha ukaniuzie mojawapo, kwa sababu hapa na kwangu ni mbali, ukaniuzie mojawapo ya mifugo yako nikatoe kafara juu ya madhabahu hayo, ili tauni ya Mungu ikaondoke Israeli na wana wa Israeli wakaishi. Arauna alipomwangalia Daudi alikuwa ni mtu ambaye amekuwa fruitful and multiply. Arauna akamwambia Daudi, Daudi, unaona hili shamba lote mpaka kule mpaka kule mpaka kule mpaka kule. Arauna alikuwa mtu tajiri. Akamwambia nimekupea. Chukua penye unataka. Penye unaona Mungu atainua madhabahu, chukua. Alafu akamwambia tena, na uniambie mifugo mingapi yenye unataka kuitoa katika hiyo madhabahu, na mifugo ambayo inatoshanaje ama yenye inakaaje, nami nitaitoa hiyo mifugo, nitakupea ujenge. Biblia inasemaje? Daudi anaelewa sheria ya fruitfulness and multiplication. Akamwambia Arauna, never, siwezi mtolea Bwana Mungu kitu ambacho hakitanigharimu chochote. Lazima nikitaka kutoa kitu nitatoa kitu chenye kimenigharimu, nisikie uchungu wake. Maana nabii wa Mungu amesema mimi nitoe, hajasema nipewe, amesema nitoe. So siwezi toa kitu chenye hakijanigharimu na hasiwezi toa kitu chenye sijaendea sana. Akamwambia, wewe niambie kipande cha shamba hiki chenye umechagua ni pesa ngapi, na kisha ukishaniambia tuongee mambo ya mifugo, niambie ni pesa ngapi, nikulipe hiyo pesa, alafu kisha nikuje nitoe sadaka. Alielewa sheria ya fruitfulness and multiplication. Lazima upigane ili ukakue. Hakuna ukuaji unaweza kuja kwako kama umekaa staili umekalia ndani. Mtu yeyote anayetamani kuwa mkubwa, sikiza nikwambie, mtu yeyote anayetamani kuwa mtu wa maana maishani, mtu yeyote anayetamani kusonga na kuitwa mtu wa maana, lazima kuna vita utamenyana nazo. Upende usipende, kuna vita utang'ang'ana nazo. Ukishashinda zile vita, umetoka nje, hapo ndipo utakuwa mtu mkubwa. Lakini kama hauko tayari kumenyana na kushindana na vita, then sahau, utabaki mbegu. Biblia inasema Yesu akasema ufalme wa Mungu umefananishwa, na ndio huu ufalme wenyewe. Mungu akamuumba Adamu mbegu, akamtupa, akamwambia Adamu jambo moja kwamba be fruitful and multiply. Hakumwambia I will make you. Unajua kuna tofauti I will make you na kuna tofauti be. The word be, if I say kwamba be wise, ninamaanisha kwa French kwamba awe. Simwambie I have made you. Be, you have a work to work. Lazima ufanyie kazi. Lazima utende kazi kuwa wise. Ama walimu niwaulize, mnapoambianga mtu ya kwamba be clean when you come to the school, mnamaanisha nini? Mnamaanisha mmemwosha, mmempatia vitu vyenye anatakana kuwa nazo? Yeye aenda work on himself or herself. Be clean when you come to school. Make sure that you shave your hair. Make sure that you cut your nails. Make sure that you apply oil on your face when you come to school. Mnakuwaga mmesema Kevin ya kwamba mmempatia mafuta, mmempea nail cutter, mmempatia nguo, mmempea sabuni. Mnamaanishaga nini? Na mbona wewe unaposoma be fruitful and multiply unafikiria ni Mungu ndiye atafanya? God will not do it. It is you to work on yourself. To make sure kwamba I'm coming out of this being what God wants me to be. Yaani in another words, Mungu akiona ukiwa fruitful anasikia tu mzuri. Mungu akiona ukiwa umemultiply anasikia mzuri. But I need to work on myself. Watu wanashangaa tulikuja kuomba, tulikuja kupiga power. Mnataka kupiga power nini? Mnataka kupiga power nini? Understand the law. That's why nimeita katika mafundisho yangu the law of being fruitful. If you understand the law of being fruitful, you'll go far. But if you don't understand the law of being fruitful, you'll remain there ukisumbua watu. Amen. Amen.
Tunaendelea sawa lakini? Nauliza, tunaendelea sawa lakini? Thank you very much. Usipoelewa brother, be the word be, work on yourself. Usipoelewa hiyo, wachana na mambo ya kupiga vita. Napiga, napiga, unapiga nini? Give me Isaiah chapter number 45. Give me Isaiah chapter number 45 verse number 18 to 20 kama unaandika. Understand the law of being fruitful. Ukiunderstand the law of being fruitful, you work hard. Lakini usipoelewa utakaa hapa, nimeokoka sasa, nimeokoka, namtumikia, kwenda huko. You have to do something ndio ufike pale. Huwezi tumikia Mungu without prayer and fasting. You will have to fast, you will have to pray, you have to punish yourself. Sometimes tunguo tumekuja tuzuri, kajinsi kamekuja kazuri, kanashika mzuri, alafu kanawacha masikio vile chomoka huko nyuma mzuri, kanashika shati hapo mzuri. But because I want to preach and I'm standing before people, I cannot look like that. I will have to put on the dress what you see when I'm preaching. Work on myself. Work on yourself. Nobody will work on you. You should work on yourself. Isaiah chapter number 45, verses number 18, the Bible says, thus says who? Thus says who? Thus says who? Sasa nataka tuangalie hapa. Kama unaona Biblia imeanza na hiyo, basi sasa yenye tumesoma Genesis ni yeye ndiye amesema, ameambia wale. Alafu Isaiah nimekimbia nimekupeleka mbele kidogo, nikakuonyesha kwamba Isaiah anasema thus says the Lord, anasema nini? Who created the heavens and who is God, who formed the earth and made it, who has established it, who did not create it in vain. Alakabaya. Kiswahili, kuna mtu na Kiswahili hapa?
Kwa kuwa hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyeumba mbingu ndiye Mungu, yeye aliyeifanya dunia na kuiumba, yeye ndiye aliwekea misingi imara, hakuiumba ili iwe tupu.
Anasema nini? Inua mkono wako sema, my father, my father. Sema tena sauti yako baya. Sema, my father, my father. By fire, by thunder. Nasimama kwa neno lako. Haukuumba dunia iwe tupu, lakini uliumba dunia. Mimi Timothy, nipandwe kama mbegu, na ninapopandwa kama mbegu niongezeke, nistawi, nichukue, nitamalaki, nitiishe na nitawale. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, e dunia, sikiza neno la Bwana. Haukufanywa uwe tupu. Kila mahali nitaanguka, I'll take over. Sema kila mahali nitaanguka, I'll take over. Kila mahali nitasimama, I'll take over. Kila mahali nitaweka biashara, I'll take over. Kila mahali nitaweka kampuni, I'll take over. Kila mahali nitaingia, I'll take over. Dakika moja, tamka maneno, take over in the name of Jesus. Father, I want to bless your name once more again, and I want to thank you because of your word. I respect your word because the Bible says that the word cometh unto us, it comes like a rain, raining unto the earth to water the earth. It cannot leave the earth empty. And the Bible says that the word is like a rain, and I am a seed. I need that rain. As a seed, I need that rain. And because the rain is the word of God, I agree with the word of God this morning, and I declare, my Father, you can make the earth, you created the earth, you formed the earth, not to be vain, not to be empty, but a man to be in the earth and to take over and to reign and to possess and to move forward. And I declare as a seed, I am growing, I am growing, I am growing, I am growing. I grow from stage number 1 to stage number 2, from stage number 2 to stage Here to prosper. I'm here to take over. I'm here to ride on high. I'm here to move forward. I take over the air. I enter in the air. I take over the road. I enter on the earth. I take over and road. I go under the sea. I command every power that have been operating from under the sea that are attacking my life. I command them to die. I command them to fall. I command them they have no authority over my life. In the sea, I will prosper. Over the sea, I will prosper. On the land, I will prosper. Under the land, I will prosper. In the heaven, I will prosper. In the air, I prosper. I declare prosperity. The law of fruitfulness. Where are you? Accompany with me in the name of Jesus.
Ndani ya maisha yangu natangaza sitakuwa, natangaza sitazuiliwa katika biashara yangu, natangaza kuanzia leo hii nitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kuzuiliwa, nakataa
I am here to take over. I am here to reign. I am here not in vain. You are not planted me here on vain. I don't have a wife in vain. I don't have the children in vain. I am not a pastor in vain. Wherever God you have planted me, I am not in vain that place. I am there to take over. I am there to reign. I am there to move forward. I am there to take over. I am there to rise. I am there to ride on high. And I declare, I will ride on high.
Jina la Yesu Kristo natangaza leo natawala katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwenye anga, kwenye ardhi, mahali popote nitakapowekwa, ndani ya bahari, natangaza kutawala katika jina la Yesu Kristo. Leo hii kila Meru, kwako leo
In the name of Jesus Christ.
jina la Yesu Kristo.
Bwana najua hautanisahau, tena najua huwezi kuniacha. Bwana najua una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha. Bwana najua.
Najua huwezi nisahau, Bwana, najua huwezi kuniacha. Najua Bwana una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu.
Lift up your hand and declare, my Father, I am not here to suffer.
I am not here to suffer.
Lift up your hand and declare, my Father, oh Lord, I am not here to suffer.
My Father, I am not here to suffer.
I am not here to suffer. I am not here to suffer. I am not here to suffer.
Not here to suffer.
I am not a laughing stock.
Not a laughing stock.
Mimi sio chombo cha kuchekelewa.
Mimi sio chombo cha kuchekelewa.
Sema tena, my Father, I am not here to suffer.
My Father, I'm not here to suffer.
Suffering, stay away.
Suffering, stay away.
Suffering, stay away.
Suffering, stay away.
Struggling, stay away.
Struggling, stay away.
Powers from hell, from hell.
Powers from hell, from hell.
Hear the word of the Lord.
Hear the word of the Lord.
Stay away.
Stay away.
Altars following
Altars
I refuse to remain to be a seed. Oh earth, oh earth, hear the word of the Lord. I refuse to remain to be seed. Oh earth, oh earth, hear the word of the Lord. I refuse to remain to be seed in you. I rise. I choose to rise. I choose to rise. I choose to rise. I am a seed, but I cannot remain to be a seed. In the name of Jesus, a seed that cannot germinate dies. I don't know if you are getting what I'm saying.
Pata.
A seed that cannot germinate does what? Dies. We have a seed of monocotyledon and what? Dicotyledon, like that.
Yes, sir.
A seed that is being planted, if it cannot fight to germinate, it dies. When Jesus was talking about the parable, Yesu akasema, umefananishwa kama mtu aliyechukua mbegu akaipanda shambani mwake. Mtu anapopanda mbegu hapandi na nia ife, anapanda na nia imee. Inapomea anapanda na maono iwe mti mkubwa. That is the same, same thing Mungu anatuangalia. Hatukupandwa tufe, tulipandwa tumee, na hatukupandwa tumee na tubaki pale. Tulipandwa tumee na kisha tuongezeke. Amen. Ukienda kwa Isaya, Biblia inasema God created the heavens, but when he reached the earth he formed. Unapoenda Genesis chapter number 2 verse number 7, the Bible says, to the man God formed. So I and the earth, we are friends. I and the earth, we are brothers. Because the earth was formed, I was formed. There's a secret ambao wachawi wanajua, lakini wewe haujui. The reason why wachawi wanaitanga mtu kwa ardhi na wanafanya ibada mpaka anakufa, wanajua kwamba ardhi na mwanadamu ni brothers. Na wewe kile kinafanya unazikwa ni kwamba umekufa. Na ndio maana Yesu akaja akalipuka kutoka kwenye wafu akamaliza kifo. Paulo anasema mlimbuko ya kwanza ya uzao wa kutoka katika wafu alikuwa ni Yesu. Yesu alikuwa anakuja kusema kwamba ninakufa ili ya kwamba Wakristo kama nani, Wakristo kama Collins wasizikwe na mtu yeyote. Akikuzika unakuwa mbegu, unalipuka, unatoka. Ardhi na mbegu, ardhi na mbegu ni marafiki. Ndio maana mbegu inayoingia kwa ardhi Inajua kwamba ni lazima niongee na ardhi ndio nichomoke nje. Mbegu inakosa kugundua, inaingia kwa ardhi na inakufia ndani ya ardhi. Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, Mungu hakuumba dunia ya kwamba iwe tupu, lakini Mungu alifanya dunia ya kwamba sisi tukakae kwa dunia, na Mungu alifanya dunia kwamba sisi tukaongezeke, na Mungu akafanya dunia ili sisi tukawe watu wakubwa. Namba 2 inasema kwamba who did not create it in vain. Number 2 anasema who formed it to be inhabited. Mungu aliumba dunia kwamba watu waimiliki, isiwe tupu. Sema mahali penye ninakaa, sema mahali pangu pa kazi, kuna siri nimeipokea.
Siri
Anayeniondoa mahali penye nakaa, anayeniondoa mahali penye nakaa, anayeniondoa mahali penye nakaa, anayeniondoa mahali penye nakaa, anayenifuta kwa familia.
niondoa mahali niondoa mahali niondoa mahali niondoa mahali nilifuta leo nimegundua niko kutamani, niko kuteka, sikufi, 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 nainuka tena, nainuka tena kama mbegu,
Leo nimegundua siri, niko kutamalaki, niko kutake over. I'm not dying. I am not dying. I am not dying. I am not dying. I rise again. I germinate again. As a seed, I germinate. As a seed, I germinate.
mbegu,
As a seed, I rise again.
kama mbegu, nainuka tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kama mbegu ninaota.
Basi kama mbegu ninaota.
Sema kama mbegu ninaota. Sema o earth. Nani anasema nife? Nani anasema niishe?
Anasema nife, anasema nife, anasema nife, anasema niondoke, amenifunika udongo,
Nani anasema niishe? Nani anasema niondoke? Nani amenifunika na udongo? Nani amefunika picha yangu na udongo? Nani amefunika sura yangu na udongo?
amefunika udongo, Bwana amefunika maisha yangu udongo, Bwana amefunika mali yangu udongo.
Nani amefunika maisha yangu na udongo? Nani amefunika mali yangu na udongo? Sema leo mbegu yangu chomoka, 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 chomoka kama mti, chomoka kama mti, chomoka.
Leo mbegu yangu chomoka, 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 chomoka kama mti, chomoka, matawi, matawi, pata matawi.
Pata matawi, pata matawi, pata matawi. Wanaonitegemea ni wengi, wanaoningojea ni wengi, wanaonitarajia ni wengi, nitakaosaidia ni wengi.
Wanaotegemea ni wengi, wanaoningojea wengi, wanaotarajia ni wengi, watakaosaidia ni wengi.
Sifi, nimekataa kifo, nachomoka, nachomoka, nachomoka.
Sifi, nimekataa kifo, chomoka, chomoka, chomoka.
Dakika moja, kataa kifo. Kama wewe ni mbegu ya mti, wanaokutarajia, ndege wa angani wanaokutarajia wakapate viota ndani mwako, wakajenge viota ndani mwako. Ndege wa angani Lift up your hand, declare, my Father, my Father. Any arrow fashion on the earth against my life, scatter, scatter, scatter. I am not dying. Sema kila silaha, kila mshale ambao umeundwa kutoka kwenye ardhi, sema tawanyika, sema tawanyika, sema tawanyika, sema sifi. Nimekataa, nimekataa, nimekataa. Sema sikufi, sema sifi, sema harufu ya kifo, sema harufu ya kifo, nimekuona kwa mbali. Tawanyika, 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 tawanyika. Sema harufu ya kifo, nimekuona kwa mbali. Mimi ni mbegu, lazima ardhi ikubali. Ninachomoka, ninamea, ninaongezeka, na kuwa mtu mkubwa, na kuwa mtu wa maana. Kuanzia dakika hii nimekataa. Sifi, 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 sifi. Ardhi niachie, nachomoka. Second Kings chapter number 2, number 4. Second Kings chapter number 4. Give me verse number 18 and 19. Second Kings 4. Give me verse number 18 and 19. Oh my God. God did not create the earth. God did not form the earth to be empty. He formed the earth to be inhabited. Watu ambao wana take over, wenye nilianza kufundisha mapema tukiwa na nyinyi, nikazungumza zile points zenye utakosa. Sasa naangalia vile ujumbe unaanza kuwa mzuri. Biblia inasema, and the child grew. I want you to see that. And the child did what?
Grew.
And the child did what?
Grew.
Mtoto akafanya nini?
Akakua.
Wale ambao tulianza na nyinyi sasa, zile points sasa nataka kufaidisha wewe. And the child grew. Na mtoto akawa. Now it happened one day that he went out to his father to the reapers. Twende 19. Ay, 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 ay. Fight for your growth. Fight for your growth. If you cannot fight for your growth, you cannot grow. The child grew. But the reason why the Bible says the child grew, the child is still the child, is still the child, is not a youth. When sikia, unaweza uawa kulingana na vile wewe unafikiria. Wakati mtoto aliona amekuwa katika hali ya utoto, akaona amekuwa, basi the arrows came or the arrow na ikamng'oa. Wewe unapofika level yako Florence, unaona kwamba nimefika level, nimeokoka, nimefika level, I don't need to grow more than here. The child grew. Na akafika pale akaona kwamba hapa penye nimefika, niko sawa, sihitaji mambo mengine mengi, nishakuwa. Akasahau ya kwamba kuna stages za kukua. Wale ambao tulianza na nyinyi asubuhi, akasahau kwamba kuna benefit ya kukua na kuna hasara unatokea usipokuwa. So mtoto huyu alipokuwa akaona amekuwa. Ukiona kwamba he said to his father, my head, my head. So he said to a servant, carry him to his mother. Give me verse number 20. When he had taken him and brought him to his mother, he sat on her knees till noon. Then he did what?
Died.
Alikufa akiwa baba. Alikufa akiwa baba. Alikufa akiwa baba. Mimi nauliza, msingoje niwahubirie, sihubiri hapo, maana time imekataa. Hakuna haja ya kuhubiri, nagonga maombi. Alikufa akiwa baba.
Hapana.
Ona baba yake yuko na ako kazini anafanya kazi, lakini mtoto yake anakufa na wacha baba yake. That's what happens. Hivyo ndio kunaendanga. Hivyo ndio kunaendanga. Kama utaishi duniani na usielewe ya kwamba kwa nini naishi duniani, you'll have to go. Kumbe Tuonane, tuonane paradiso. Ndugu, tuonane, tuonane paradiso. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso. Dada yangu umeimba, tuonane paradiso. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso. Ndugu yangu umecheza kinubi, tuonane paradiso. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso. If you feel where you are, you have grown enough, you are supposed to die. The church is quiet. The church is quiet. Unapofikiria mahali nipo sihitaji kwenda Bible study, nimekomaa, unastahili ufie. Unapofikiria maombi ya mkesha, sioni haja ya kuenda, unastahili ufe. Si usome maandiko, acha kuniangalia kama umekasirika. Unaangalia nani kama umekasirika? Sasa kuniangalia kama umekasirika, unafikiria nitakusaidia na nini? Unapofika mahali, nilikwambia nilipoanza hii ujumbe, nilikwambia kwamba sheria namba 1 itakayokusaidia kupigana utoke kwa mbegu na uwe mtu mpaka familia yako ikuje itegemee, ikae kwa kiwango chako. Namba 1 nikasema tamani sana neno la Mungu linalokusaidia kufanya nini? Kukua. So unapofika level uona hakuna haja kwenda maombi, unastahili ufe. Unapofika mahali uone ustahili kusikia Bible study, unastahili ufe. Unapofika mahali usikie mikutano ya Injili inakuwa ni kama vitu za kawaida. Church kwenda Sunday, unaweza enda safari, hauna haja ya kwenda church Sunday, unastahili ufe. Si wewe umefika? Sasa kama umefika usaidiwe na nini? Mtoto huyu akakua. Andiko linasema, Biblia wasomee. Unajua wananikasirikia kwamba mimi naongea vibaya. Wasomee.
Maandiko inasema mtoto akakua, naye siku moja akamwendea baba yake ambaye alikuwa pamoja na wavunaji.
Mtoto akakua.
Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Baba yake akamwambia mtumishi, mchukue umpeleke kwa mama yake. Baada ya mtumishi kumbeba na kumpeleka kwa mama yake, mtoto akaketi mapajani mwa mama yake mpaka adhuhuri, kisha akafa.
Imagine mtoto amewacha mama yake, mtoto amewacha baba yake. Kwa sababu gani? Mtoto amekuwa. So ukifika level Steve Ashoya, uona kwamba hapa penye imefika ni kukua, unastahili utoke. Kwa sababu katika kukua kuna jambo. Nani ameshika kwa microphone? Katika kukua kuna jambo kuongezeka. Naongea na mtu. Katika kukua kuna jambo step namba 2 inaitwa kuongezeka. Na ndio nimekuambia nini point yenye naomba juu yake, nimekuambia understand the law of multiplication and the law of what? Being fruitful. Fruitful and multiplication, hesabu ya multiplication haina mwisho. Multiplication ni kuongezea, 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 kuongezea. So ukielewa hiyo sheria, kifo cha mapema hakiwezi tembea mahali penye uko. Lakini usipoelewa hiyo sheria, ondoka. If I have 50 years, I will tell God, God multiply my years. Multiply my years, because I understand. But if I have 50 years, na nifike mahali sema kwamba 50 years I'm grown up. Approach me knowing that you're talking to a grown up. Pastor, ukiongeza ukijua unaongea na watu wenye wamekomaa, ufa. Sasa sisi tumekuwa sisi watoto tumekuwa kufa. Peter is approaching us to the scriptures. Niwaambie ile point siku ile nyingine, as babies, kama watoto wachanga, tamanini. Meaning ukifika mahali ukikua hautamani na hutaki. Nataka kuwa. Imagine anaacha baba yake, anaacha mama yake. Unajua baba yake na mama yake walikuwa wazee.
Biblia rudi huko juu kidogo, rudi huko juu kidogo. Nitafutie verse number 10. Anzia hapo. Unajua hao watu wanipati vizuri. Natakanga mtu anipate vizuri mpaka akianza kuomba anakuwa na hasira. Anzia verse number 10.
Tutengeneze chumba kidogo juu ya darini na tuweke ndani yake kitanda na meza, kiti na taa kwa ajili yake.
Twende. Twende.
Kisha anaweza kukaa humo kila mara akija kwetu.
Twende.
Siku moja Elisha alipofika, akapanda chumbani kwake na kulala humo.
Twende.
Akamwambia mtumishi wake Gehazi, mwite huyo Mshunami.
Mwite huyo Mshunami.
Hivyo akamwita, naye akaja akasimama mbele yake.
Ehe. Ehe.
Elisha akamwambia mtumishi wake, mwambie huyu mwanamke, umetaabika sana kwa ajili yetu.
Yes. Ehe. Yes.
Sasa utendewe nini? Je, tunaweza kuzungumza na mfalme au jemedari wa jeshi kwa niaba yako?
Kwa niaba yako. Twende.
Akajibu, mimi ninaishi kwangu miongoni mwa watu wangu. Elisha akamwambia mtumishi wake, je, ni nini kinachoweza kufanyika kwa ajili yake?
Sikia hilo jibu.
Gehazi akasema,
Sikia hilo jibu la Gehazi. Gehazi akasema,
hakika hana mwana na mume wake ni mzee.
Rudia tena.
Elisha akamwambia mtumishi wake, je, ni nini kinachoweza kufanyika kwa ajili yake?
Aha. Akajibu namna gani?
Gehazi akasema, hakika hana mwana na mume wake ni mzee.
Underline hiyo, hana mwana na mume wake. Lakini Biblia inasema mtoto alipokuwa akafa. Kawacha baba yake ambaye ni mzee. Mtoto hajashikwa mimba, baba yake ni mzee. Baba yake anazaa mtoto akiwa mzee, mtoto anakuwa na anakufa, anawacha baba mzee. Rudia hapo, hao watu wanipati.
Elisha akamwambia mtumishi wake, je, ni nini kinachoweza kufanyika kwa ajili yake? Gehazi akasema, hakika hana mwana na mume wake ni mzee.
Mume wake ni mzee na huyu mama hana mwana. Mwana anazaliwa. Sasa kimbia utupeleke mahali penye mtoto alipokuwa. Verse number 18.
Mtoto akakua,
Unasikia? Mtoto akakua.
naye siku moja akamwendea baba yake.
Akamwenda baba yake yule ambaye alikuwa ni mzee. Baba yake yule mzee, nguvu zake zingali ziko nguvu mpaka ameenda shambani kuvuna. Yule mzee mwenye walisema kabla mimba haijashikwa, wanawake kushika mimba mpaka uzae mpaka mtoto akue, anawezaenda kwa shamba kuona baba yake ni miaka ngapi? Na baba yake angala kwa shambani anafanya kazi. You can imagine. Baba aliyekuwa mzee kama mimba haijapatikana, baba huyo kwa shambani anafanya kazi because he is fighting for his glory. Ni mzee lakini anafanya bidii ila songe na kwenye mimba, anafanya bidii umaskini utoke kwa nyumba yake. Anafanya bidii awe na chakula kwa nyumba yake. Maandiko haya nikasirikie wewe ambao unapenda kunikasirikia. Wewe kama hutaki kuomba, tembea na Yesu. Sisi nilikwambia na ninarudia, sisi ni mbegu ndogo kati ya mbegu nyingi kubwa.
Amen.
Tumekuja tukapata mbegu zingine zimemea. Na zile mbegu zenye zimemea ziko against sisi kabisa. Nimekuambia kitambo. Yaani unaombeanga mpaka unasikia wivu. Yaani watu hawakuelewi. Yaani Mungu anakuambia vitu mpaka unakuja unaongea na watu ni kama watu hawakuelewi. Biblia inasema kwamba mtoto ameenda kutembelea baba yake anafanya kazi. Na mtoto huyu kabla mbegu haijapandwa tumboni mwa mama yake, mtoto huyu kabla hajapatikana baba yake alikuwa ni mzee. Lakini mzee anaenda shambani. Lakini Peter naye anakuja kuomba na anaomba kama mzee. Peter anasema unajua hapa nikiangalia kuna mzee kama mimi. So mkipeleka maombi mnanipeleka polepole. Mimi maombi yangu itaenda polepole. Maombi yangu haiwezi enda kama yenu ya vijana. Siku nyingine walikuwa wanarukaruka hapa, akasema mimi siwezi rukaruka kama nyinyi. Siwezi rukaruka kama nyinyi. Mimi ni mzee. Lakini ona mzee huyu mtoto hajazaliwa ni mzee. Mtoto anashika mimba anazaliwa, mtoto anakuwa anaenda kutembelea babake, babake bado anafanya kazi shambani. Lakini kwa sababu mtoto hajui chenye amekuja kufanya, haya mshale kakuja. Mtoto akalia, baba kichwa, baba kichwa, baba kichwa. Baba akasema mimi mambo ya makichwa mimi sijui. Pelekea mama yake ambaye still. Pelekea mama. Mama, usipoomba mama mko na shida. Kikiumana mnaletewa nini? Ambapo na kwepanga wanasema pelekea mama yako. Mfanyikazi naye akipelekea nani?
Angalia wenye wanalalanga wodi wengi, wa baba ama mama. Mtoto akisumbua usiku, nye, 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 nye. Baba ndiye anang'ang'ana na ama ni mama. Alafu akifika kuomba tena muombe. Haujui chenye unafanya. Pelekea mama yake. Alipopelekea mama yake, Biblia inasema mama yake akakaa akamweka kwa mmoja, akaanza kupembeleza pembeleza, kutunguta tunguta ile na kumgonga, akamwambia, hapo pole babu, pole babu, babu pole, utapona tu, kichwa tatulia, onywele silango wala sawa, onywele silango kutoka sehemu lifumire wala sawa, pole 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 pole, kidogo kidogo kidogo, mtoto akainamisha kichwa kimi na akaondoka, nilifumire. Pesa masika wanyola mwana unyalifumire.
Lift up your hand, declare, my Father.
My Father,
You are not declaring. Lift up your hand, declare, my Father.
my Father,
I refuse to die. I refuse to die. I refuse to die. Say any connection.
any connection.
Kila muunganiko nimeunganishwa na ardhi, kama mbegu nisimee, kama mbegu nizikwe, kama mbegu nife mapema. Sema hiyo muunganiko leo na utangua, leo na uondoa, leo nasambaratisha, leo na ng'oa, leo na ng'oa, leo na ng'oa. Sema yeyote kwa nyumba ya baba yangu anayeona nimekomaa, nimetosha kufa, wewe ni mwongo. Sema naenda kwa nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu, naenda kwa wajomba, ninazunguka kona zote kwenye kijiji nimezaliwa ndani, mahali penye nafanya kazi. Yeyote anayeona nimetosha kufa, wewe umepotea. Da! Sema yeyote anayepiga kura kwenye udongo ya kwamba nizikwe, ya kwamba nife, anayeona nimekomaa, nimetosheka na miaka, anataka niondoke, anataka nife. You are a liar. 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 Da! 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 Dakika moja kataa, kanusha kifo. Yeyote anayekupigia mahesabu, anayeona miaka yako imetosha, anayeona hiyo kazi unafanya imetosha ikumalize, anayeona pikipiki imetosha ikuue, anayepiga hesabu gari likakuangushe ili ukafe, anayepiga hesabu ukadondoke kwa ndege na ukakuanguke chini Hiyo nyumba itaniua. Nitajenga, nitakaa ndani, nitajenga, nitafurahia ndani, nitajenga, nitaongezeka ndani, nitajenga, nitamiliki nikiwa ndani, nitajenga, nitapanuka nikiwa ndani. Hiyo nyumba itaniua, hiyo gari itaniua, hilo shamba litaniua, hiyo pesa itaniua, hiyo mamilioni itaniondoa uhai. Nimekataa, sikufi kwa risasi, sikufi kwa kisu, sikufi kwa mkuki, sikufi.